Warhamhuma kama rabbayani saghira. Baada ya ibada tu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema wabil walidaini ihsana, wazazi wako wawili wafanyie ubora wa kiwango katika kuwafanyia wema. Yani mpaka kule ukikaa usikae kabla babako hajakaa, ihsan. Ukienda na baba yako usiwe mbele, kuwa nyuma yake. Na mkifika mahali mkikaribishwa, usije ukakaa wewe kwenye kiti kabla yeye. Ukiamka mkono wake ubusu, ukimuona mpe heshima yake. Hata kumtizama baba, pima ni kiwango gani ihsan, unatakiwa umtizame jicho gani? Umtizame kwa macho ya huruma, kwa macho kwamba unamwamini, kwa sababu macho haya yana message nyingi tu. Unaweza kumtizama mtu akasema huyu anataka kuniua, lakini baba ukimtizama kwa jicho kwamba baba, umeyafanya mangapi, umenilea, ndio yule mwenye kusema ya rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am hadha abi na'mal abu min ajlina kam yata'abu ummi kadha un'am biha man mithluha fi fadliha barikhuma ya rabbana wahfadhhuma dauman lana. Anaombea wazazi wake wawili, na kila mara unawatakia dua. Wewe ndo utakuwa mwenye akili. Mtume anasema alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili. Na umma wa Muhammad unatakiwa wenye akili, watu wenye kutumia akili zao, ndo kila mara afala taqilun, hamutii akili? Kwa nini hamna akili? Sayyidina Abdullah ibn Abbas alipokaa na Muawiya, Muawiya akamwambia hal atlubu minka haja, je, nikwambie chochote ninachotaka utanitekelezea? Abdullah ibn Abbas anamwambia naam. Nani asitekeleze haja kwako Muawiya? Lakini angalia akili aliyotumia Abdullah ibn Abbas. Muawiya alipomwambia hal taqdi li haja, utanitekelezea haja yangu? Abdullah ibn Abbas hakuitikia, akamuuliza wa hal taqdi li haja, na wewe je utakubali kunitekelezea haja yangu? Akamwambia naam. Akamwambia basi na wewe naam. Muawiya akasema majumba yako yaliyoko Taif naomba unipe mimi. Muawiya anamwambia Abdullah ibn Abbas, mali zako ziko Taif, mimi ni kiongozi sasa, ni amiri, hebu zilete kwangu. Abdullah bin Abbas ameitikia pale, akamwambia basi hiya lak, nimeshakupa, umenipa. Namba laqad ahsanta, umefanya vyema. Wasalta rahim, umeunga koo ndugu yangu. Sasa nawe haja yako nipi? Akamwambia hajati antaruddaha ilayya, haja yangu nirudishie majumba yangu yote. Akamwambia mtu mwenyewe Muawiya alikuwa na siasa kali. Katika mazungumzo, siasa sio kitu kibaya, maana siasa ni kuona mbali. Sasa ukana mtu anaona mbali, lazima na wewe ukae uwe unaona mbali vile vile. Kamwambia nina haja utanitekelezea, na yeye akamwambia na mimi nina haja utanitekelezea. Akamwambia ndiyo, nipe majumba. Akamwambia nimekupa. Sasa na wewe haja yako? Akamwambia nirudishie mwenyewe. Akamwambia basi nimekurudishia. Maana kakubali mwanzo nitakurudishia, hana njia nyingine. Ndo alkaisu katika mambo yote, ndugu zangu ni Waislamu. Kaisu ni katika hukumu. Kais, Saidina Ali alipoletewa watu wanahukumiwa, wamemdhulumu mtu, wamemuua, kila kadhi ameshindwa. Mmekubali nyewe, hamkubali, sisi bwana hatujafanya, kumbe mali wamechukua. Ali ibn Abi Talib kaambia hawa kazi yao moja, makadhi wote wameshindwa. Kumbe wameshindwa, kaambia nileteni mie. Watu walikuwa zaidi ya watano. Akaambia kwa sababu kesi zao hawa mnawasikiliza wote kwa pamoja, mnashindwa, lakini kusanyeni watu. Wakakusanywa watu. Akamwambia waekeni huko, wakawekwa. Akamwambia niitieni mmoja mmoja, kaitwa mmoja mmoja. Akamwambia bwana, hebu tuambie ukweli, huyu anasema ni kweli mmemdhulumu pesa zake na mmemuua mtu wake na hivi na hivi, hilo ni kweli? Sio kweli, Amirul Mu'minin. Akamwambia watu pigeni takbiri, watu wakapiga takbiri. Wale walikuwa kule wamefungiwa wanasikia takbiri hizo, jamaa kishakubali, kishatuuza. Kisema neno sasa pigeni takbiri, wamepiga tena takbiri. Kisema neno tena semeni Allahu Akbar. Kaambia mwacheni aende zake, mleteni wa pili. Wa pili alipoletwa anaambia ehe, sema na wewe ilikuwaje? Alipokuja sema Amirul Mu'minin, ngoja nikwambie vizuri hasa. Yule bwana ndo alochukua hizo pesa peke yake, mie walilazimisha tu. Sasa wanakuja wanasema mmoja mmoja, akili inatumiwa na hivi ndio Waislamu. Almu'min la yuldaghu fi juhri marratain, Muislamu haumwi katika tundu moja mara mbili. Anatakiwa awe yakadha mambo yake yote, awe anajua kitu gani kinaendelea ulimwengu huu unakwenda kwenda vipi, sio anadanganywa, anaandikiwa mikataba, anaikiwa mambo yakuwa watu wanamcheka baadaye. Muislamu anatakiwa yakadha.
Qadhi Iyasi siku moja alikuja bwana mmoja akamwambia, huyu bwana nilimpa pesa lakini leo anasema sijampa. Akamwambia, nini alama yako? Akamwambia, alama yangu mahala nilipompa pesa kuna mti mkubwa. Akamwambia nenda. Yule bwana, wewe unakataa? Akamwambia mimi hajanipa. Akamwambia basi mwache ende hapo mahala ambapo ulimpa pesa zako. Yule bwana akaenda mpaka pale. Alipofika njiani, Iyasi akazunguka akamuuliza yule bwana, vipi, unaona sasa hivi kafika hapo mahali mlipopeana pesa? Yule bwana akasema bado hajafika. Akamwambia wewe muongo, ulijuaje hajafika na kama hajakupa pesa? Yule bwana akarudi akamwambia, bwana huyu ashakiri kwamba pesa alichukua. Kama hakuchukua asingejua kama hujafika. Ina maana kweli. Angalia akili hizo. Kahukumu huku, kamwambia wewe subiri mwenzako aje. Hajamwambia kitu chochote. Kakaa kakafirika kidogo na mzee. Hal tarahu wasal, unaona sasa kafika? Nasema bado hajafika, manake ni mbali kweli kweli. Akamwambia we kumbe muongo dhali, umechukua pesa za watu na ulijuaje kama mbali kama si kweli? Yule bwana aliporudi akamwambia chukua, shakiri huyo pesa anazo. Muislamu, ihsani katika mualaka, ihsani katika maandamano ya watu, ihsani katika maisha na tarbia. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani. Kumtizama mama, kumfanyia, ni kipi utakifanya wewe cha kheri ambacho huwezi kuona kwamba umelipa kheri yako mamako mzazi ambao umekaa katika. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mawaqif jalila tarbituka bi ummik. Anatajwa mama tu, hamalatu wahanan kurhan infisala infisama, kila kitu anamtaja mama katika hayo yote, infitam katika wilada, katika hamli, zote anamtaja mama, kwa sababu baba hata wakati wa kuzaliwa wewe pengine yeye anacheza zumna huko, mama huko anapita katika marahil mazito, baba wala hana habari. Leo unafika wakati anakutuma unakataa. Unafika wakati mama anakuambia njoo, unamwambia mimi nina shughuli nyingi na kazi nyingi. Inafika wakati mama anakuambia nataka kitu, unamnyima, unamfadhilisha mkeo zaidi kuliko mamako. Unamuona mke ni bora kwa sababu unalala naye usiku. Mama unamuona hana maana kwa sababu gani? Amekuzaa. Basi wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie ihsana. Ikhwata liman, ihsani haikuachwa mpaka mwisho wa maisha yako na mke wako, maisha ya talaka. Mwenyezi Mungu anasema at-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Imsakun bima'ruf, kaeni nao kwa wema wanawake, au tasrihun biihsan, au muachane nao kwa ihsan. Hata talaka inatakiwa iwe ya ubora wa kiwango. Talaka ndugu zangu ni Waislamu ni mashruu na ipo katika Uislamu. Na talaka sio tu kitu cha kutolewa hivi hivi bure bure, kama vile ilivyokuwa ndoa. Mara nyingine ndoa inawezekana kuoa kwako ikawa wajib kama wanachuoni wanasema, au ikawa ni sunna, au ikawa ni haramu. Kwa sababu gani? Ikiwa wewe huwezi kujizuia na mali unazo za kuoa na uwezo unao, basi ni wajibu wewe uoe, ni lazima. Ikiwa unaweza kujizuia na uwezo unao, wewe ni sunna kwako kuoa. Ikiwa huwezi kupambana na mambo ya nyumba kihali yoyote na unataka kuoa hivyo hivyo, wewe ni haramu, kwa sababu utakwenda kupelekea dhiki katika ndoa. Usioe. Basi na talaka vile vile. Talaka haiwi kwamba mume ameonja chakula ameona hakina chumvi, talaka si mke wangu, kama red card anatoa referee. Hapana, talaka ni kitu ambacho kinachukuliwa marahil marahil marahil. Ni kama mfano wa amaliyatul jarahia. Unasema ukienda kwa daktari mguu unauma. Je, daktari anauchukua anaukata na msumeno pale pale tu, mguu unauma lete ukatwe? Hapana, anautizama kwanza, anaangalia kitu gani kime, anakuambia mguu huu unataka kuchuliwa tu, hauna haja ya dawa, unakwenda nyumbani. Baada ya wiki unarudi unasema mguu sikulala mie, haiwezekani tena. Baada anakuambia basi sasa huu itabidi tupige picha x-ray tutizame. Alafu unaangalia x-ray unaona shida iko mahali fulani, fanya hivi, unapewa dawa, unarudi nyumbani. Baadaye una mguu bado unauma bwana, huu mguu kija tena unatazama, daktari anasema hii kansa sasa hivi inabidi huu mguu tuukate. Hiyo ndo talaka bana. Haiwi kwamba kilima kimoja tu talaka. So by the way, yupo bwana mmoja alionyesha mfano mwema. Mkewe siku moja badala ya kutia sukari kwenye chai katia chumvi, na yeye alipokuja kunywa chai ameinywa hivyo hivyo na chumvi yake. Ihsani hiyo. Kapiga kikombe cha kwanza chumvi, lakini hajasema na mke wangu binadamu leo ameteleza kidogo.
Akapiga kikombe, akamwambia mke wangu niongeze cha pili. Akaongeza cha pili, akamwambia niongeze cha tatu. Mke akasema hii chai gani leo? Sio kawaida yake mume wangu kunywa vikombe vitatu, lakini